Iko hivi, tunaona kuna namna unakuwa na nguvu ya kuomba muda fulani afu unashuka tena.
Nakusikiliza. Ndio,
Ukiombewa kama kipengele nimekuombea, umeanza tena kuomba, unapata ile nguvu ya kuomba.
ndio, ndio,
Maana rudi tena chini, maana yake nini?
ndio,
Unavyoomba haitoshi, na kuna mahali adui anakuvizia na kurudisha chini.
ndio, ndio.
Na nimekwambiaje, ukiomba zile sala zilizoandikwa na watu wengine
Mm, mm.
ni rahisi sana kuzianza kuzisali kwa mazoea, umeshazikariri kichwani. Kwa hiyo moyo wako wala huhusiki, yaani kinachohusika ni akili tu.
Ndio,
Sasa maombi yote ambayo hayahusishi moyo, Mungu huwa hayasikii. Kwa hiyo Baba yetu ya mbinguni, unaweza ukasali hivyo ukiwa unakula, ukiwa unakimbia, ukiwa unafanya nini, ukiwa unafanya chochote.
ndio,
Sio kwamba inatoka rohoni, kwa sababu kuna tofauti ya kuomba rohoni na akilini. Hayo yanatoka kwenye akili yako tu kawaida, yaani umeyakariri kiasi kwamba ni automatic, unaweza kuyasema.
ndio,
Kuna tofauti ya mtu anayenena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha inatoka rohoni,
ndio,
lakini kusali sala yote ambayo umeshaisali mara nyingi ukaizoea, hiyo inatokaga kwenye akili tu. Therefore moyo hauhusiki na roho haihusiki, hauwezi kuwa na matokeo kwenye maombi kama hayo. Sasa kuna wengine kwa mfano wanasali labda, okay, anasali sijui ya mtakatifu nani, anasali ndio, anaomba Mungu sijui ampe nini, anaomba anaweza akaona matokeo, lakini nijiweke kwenye nafasi ya Mungu.
ndio.
Lakini baada ya muda hivyo vitu haviwezi vikadumu. Huna nguvu ya kuvitunza, huna nguvu ya kuvitunza.
Vinapotea.
Wewe si kila siku unaomba maombi ya kupewa, kupewa. Lini unaomba maombi ya kuwa na nguvu ili adui akija asikunyang'anye?
Mm.
Kwa wengi wanaomba hizo vitu wanapewa afu wananyang'anywa. Mungu wala sio mchoyo. Utapewa mke, mke atachukuliwa. Utapewa kazi, itakuja ipotee. Huna nguvu ya kuitunza, huna maombi ya kutunza hiyo kazi. Uliipata kwa maombi, lakini maombi ya kutunza yanahitaji yawe makubwa kuliko hata uliopata.
Ndio,
Ukisoma Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani utendaji wa Mungu unategemeana na nguvu inayotenda kazi ndani yetu.
ndio.
Kwa maana nyingine, ukubwa wa Mungu unauamua wewe ndani yako. So kuna mtu ana Mungu lakini Mungu wake ni mdogo, kwa sababu Mungu mwenyewe inategemea, yani cha kwanza inategemeana na nguvu inayotenda kazi ndani yako, ambayo inategemeana na imani, ambayo inategemeana na maarifa ulionayo. Si tumeelewana hapo? Kwa maana unaomba nini?
Nakuelewa.
Unajua namna ya kuomba ili uwe na nguvu. Moja ya kwa nini tunaomba muda mrefu, sababu kubwa ni nini? Kuna aina ya malango kwenye ulimwengu wa roho, kuna aina ya nguvu huwezi ukaipata mpaka umeomba.
Ndio,
Unapoomba una ascend, ni kama unainuka, unatoka hapa chini unakuwa unaenda juu, unaenda juu, unaenda juu, unaenda juu. The more unaomba masaa mengi ndivyo unaenda juu zaidi, ndivyo nguvu yako inazidi kuongezeka zaidi, ukiwa unaomba sawa sawa na neno la Mungu, sio tu maombi. Maana yake ni hivi, maombi lazima yaendane na neno la Mungu. Yoyote ambaye anaomba sana na hajajaa neno la Mungu, huyu mara nyingi atatumia muda mrefu kupata kitu kidogo. Sio, unanielewa?
ndio, ndio,
Yaani nguvu zako utatumia masaa mengi, sawa, kwa sababu maombi yako mengine yatakuwa invalid. Utaanza kuomba, amuru maadui zangu wote wapigwe, wakati neno la Mungu linasemaje?
ndio,
Wapendeni adui zenu, waombeeni. Si umenielewa? Maana yake utatoka jasho, lakini yani ulichopata ni kidogo, kwa sababu uombi sawa sana neno la Mungu.
ndio,
So neno la Mungu na maombi ni kitu cha kila siku, na mfungo ni kitu cha kila mara.
ndio,
Sasa kuna watu wakifungaga tu kwa lazima mpaka kwa lazima, Akifunga mfungo wa siku 7 mpaka tena sijui mwakani, alafu na anavyofunga wala hajui kufunga, hajafundishwa kufunga. Sasa chochote unachofanya bila maarifa hakinaga matokeo.
ndio,
Wewe unafunga alafu unaangalia tamthilia, unachofanya unajinajisi. Ni bora tu singefunga, kwa sababu ukifunga roho yako inakuwa attentive, inakuwa nyepesi rohoni, inanasa vitu kirahisi. Unachoandaa nini, roho yako itaanza kunajisika, kwa sababu unaangalia vitu ambavyo si chakula cha roho.
ndio,
Wewe unafikiri kwamba umefunga ili mwili usile chakula, roho yako ile chakula. Cha ajabu roho yako hujui hata chakula chake ni nini. Cha ajabu unaangalia movies ambazo ni chakula cha mwili.
Kwa hiyo unaulisha mwili bila kujua. Ni sawa tu na mtu aliyekuwa anakula kila siku. Kwa sababu unakaa unaangalia picha za uchi uchi, mara mtu kafanya hiki. Siongei na wewe tu hapa.
Ndio.
Hebu kuongea uwasaidie na wengine. Okay?
Sawa.
Wewe huwezi kuangalia, si mtu mzima.
Ndio.
Okay.
Ndio baba.
Sawa. Kwa hiyo sasa mama mwingine unakuta amefunga hivi vitu vyake kichwa kwa sababu vitakusaidiaga baadaye, au na watoto wako na watu majirani.
Ndio. Ndio.
Mwingine unakuta amefunga lakini anawaza muda wote, hivi nafungulia saa ngapi? Nafungulia saa ngapi? Nafungulia saa ngapi?
Ndio.
Maana yake nini? Huyu ameshakataa kumpa ibada. Kwa hiyo ni sawa tu na mtu aliyeshinda njaa, hana tofauti na huyo mtu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Moyo wake unawaza nafungulia saa ngapi. Maana yake huyu hayupo kwenye ibada, kwa sababu mfungo na maombi ni ibada. Ibada ni pale moyo wako unamuinamia Mungu. Sasa wewe unashaanza kuwaza misosi, unawaza kufungulia saa ngapi. Mwingine utakuta anasema amefunga, lakini asubuhi mpaka jioni yupo anaangalia mziki wa dunia. Hajui mziki wa dunia ni chakula cha mwili.
Ndio.
Kwa unakuta unafikiri unalisha roho, kumbe wala ulishi roho, unalisha mwili. Huna tofauti na aliyekuwa anakula makande.
Ndio.
Watu wanafikiri chakula cha mwili eti ni chakula tu hiki cha kushika. No, mwili ni unakula vyakula vya dunia. Yaani ukitaka mwili ushinde, mwili usiwe na nguvu, lazima ujitenge na ukatae vya dunia, nyimbo za dunia, vitu vya duniani, wala umeenda kurukaruka, sijui kufanya nini. Ukishakuwa hivyo huwezi ukawa na nguvu za kiroho, kwa sababu mwili wako utakuwa na nguvu kuliko roho yako.
Ndio.
Maana yake nini? Hata ukipokea kitu Mungu akikupa, adui atakuja kukunyang'anya. Andiko anasema ufalme huu unatekwa na wenye nguvu.
Hakina ulinzi.
Maana bila nguvu hata ulichonacho huwezi kuwa nacho tena.
Ndio.
Unapataje hizo nguvu?
Ndio.
Nimeanza cha kwanza maombi ya kila siku, sio naomba leo naacha. Matokeo ya maombi yapo kwenye kudumu kuomba, na lazima ujue unavyoomba muda mrefu ndivyo ambavyo unatengeneza nguvu kwenye roho yako. Lakini maombi yako lazima yaambatane na neno la Mungu. Therefore lazima kila siku usome neno la Mungu, hata sura 3 4, kila siku lazima uombe. Kuna watu wanaombaga hapa, akimaliza tatizo likiisha anasema bora limeisha, anapumua. Lazima yarudi matatizo. Unaomba ukiwa na matatizo yakiisha unaacha.
Ndio.
Wewe kila siku wewe utatusumbua. Mtu wa namna hiyo siku zote anasumbuaga watumishi. Leo kapona, kesho kafungwa tena. Kwa sababu akipona tu anamsahau Mungu. Anaanza na kwenda makasino huko. Anaanza na uzinzi, ushirikina na kwa waganga anaenda. Sasa lazima adui akukamate. Watu wanafikiri Mungu anafanya tu kazi bila kanuni. Hey, Mungu anafuata kanuni zake. Na shetani anajua Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Na shetani anazijua kanuni za Mungu. Ukigeuka ukafanya tofauti na Mungu, shetani anajua na anapata uhalali. Hata Mungu hawezi kukusaidia. Watu wanafikiri Mungu anamsaidia tu mtu. Mungu anafuata kanuni zake. Kama neno lake limesema ukifanya hivi, yeye utakaa mbali naye. Maana yake ni nini? Ukifanya kweli hana namna, shetani atakuzoa.
Ndio.
Maombi ni kila siku, neno ni kila siku, mfungo ni kila mara, sio kwa lazima mpaka kwa lazima. Na maombi nayosema mimi ni maombi ya moyoni mwako, wewe ndio yatoe kwenye kichwa na kwenye moyo wako
Ndio.
na roho yako,
Ndio.
sio yaliyoandikwa na mtu. Wewe umeandikiwa tu. Hata baba yetu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu, ndio. Lakini je, unaisali kutoka moyoni? Siku na mtu unaikalili tu, unasali tu baba yetu dakika 2 sekunde umeshaimaliza, haitoki moyoni.
Mm.
Ndio maana ni hatari sana kusali sala zilizoandikwa tu na watu. Ndio maana kwa mfano mimi wanajifunza, naangalia alivyoandika afu nachukua point. Hata baba yetu, ile baba yetu ukiangalia vizuri inakupa ile ni outline ya namna ya kuomba, sio ya kukalili. Yaani Mungu anakuelezea ukiwa unasali baba yetu uliye mbinguni, lazima umjue Mungu wako ni baba. And therefore chochote unachoomba atakupa, wewe ni mwana.
Mm.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Cha pili maana yake ni vyema sana kutambua kwanza Mungu ni baba. Cha pili lazima umpe sifa, lazima umtukuze Mungu. Usiyemsifu Mungu, usiyemtukuza hawezi kuonekana kwenye maisha yako. Maandiko yanasema yeye anaketi katikati ya sifa.
Ndio.
Paulo na Sila walipomsifu Mungu alishuka. Ala, kama unaombaga kwenye maombi yako bila sifa, bila kumpa sifa Mungu, unachelewa pia. Ni ngumu sana kutokea. Kusifu kumwambiaje, wewe ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe.
Ndio.
Sijaona kama wewe, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, umejaa upendo na wewe ni upendo. Ulikufa kwa ajili yangu, si kwa sababu ya matendo yangu, bali kwa sababu ya unamsifu. Anafurahia. Wewe kukuta wale jamaa wanamsifia bosi mpaka bosi anatoa hela bila kuambiwa naomba.
Kweli kweli.
Mungu ukimsifu vizuri kutoka moyoni anakupa kitu hata kabla hujakiomba.
Mm.
Anafungua milango kabla.
Amina.
Sasa anakufundisha namna ya kuomba ili uwe unaomba hivyo. Haya ni maombi ambayo yatakusaidia kwanza kuwa na ushirikiano, kuwa na uhusiano na Mungu, na kwenye uhusiano na Mungu ndio kuna nguvu zake. Yaani ukimtaka Mungu hauendi unataka nguvu, no, unaenda unamtaka Mungu alafu anakupa na nguvu. Ndio maana Daudi anasema nakutaka Mungu na nguvu zako. Huwezi ukawa karibu na Mungu, huwezi ukawa na ushirika na Mungu alafu usiwe na nguvu zake, haiwezekani. Kwa sababu the more unamsogelea, ile tabia yake inaanza kuingia ndani mwako. Kile alichonacho na wewe unaanza kuwa nacho.
Mm.
Kama ni tabia unaanza kuwa na tabia zake.
Ndio,
Kama ni nguvu unaanza kuwa na nguvu zake. Watu wanaenda moja kwa moja, nataka Baba nipe nguvu, nipe nguvu, nisaidie niwe na tabia nzuri, wakati apigagi magoti mbele zake. Akikaa kuomba anaomba dakika 5. Mungu ambaye hukai naye muda mrefu huwezi ukafanana naye. Si unajua hata marafiki, ukikaa na rafiki muda mrefu sana mnafanana tabia. Hata kwenye wakikaa muda mrefu wanapendana, wapo karibu, wanaanza kufanana hadi sura.
ndio. Mm.
Sasa unataka kuwa na nguvu za Mungu bila kufanana naye, haiwezekani. Unakaa kwa siku dakika 30 tu, yaani unakaa naye kwa dakika 30, hata lisaa moja dogo, yaani unakaa mbele za Mungu lisaa moja, alafu unaona umesali sali umetoka jasho.
Amina.
No, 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 no. Alafu unaenda kukaa na rafiki yako masaa 6 mnapiga umbea. Alafu unategemea kuwa na ufanane na Mungu. No, utafanana na huyo rafiki yako mwenye umbea. Unaekaa naye muda mrefu ndio utafanana naye. Unakaa unaangalia comedy muda mrefu, yaani unasali nusu saa, unaenda kuangalia comedy masaa 6.
Mm.
Utafanana na comedy.
Mimi sijuaje hata comedy baba, mimi ndani kwangu ni tumaini tu.
Najaribu, nimekwambia siongei na wewe mama, mimi najua. Hii audio naandika kwa ajili, nakwambia kwa ajili ya watu wengi.
Ndiyo baba, sawa.
Kwa sababu wewe ukishapewa maarifa kazi yako ni kuwaambia wengine. Usipowaambia wengine watakudai.
Ndiyo baba.